Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema siri ya ushindi wa JKT katika maonyesho mbalimbali nchini ni dhamira ya kufanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu mkubwa. Meja Jenerali Mabele amesema hayo katika sherehe za kilele cha maonyesho ya kilimo ya kimataifa maarufu Nane Nane ambayo kitaifa imeadhimishwa jijini Dodoma na kufungwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika sherehe hizo JKT limeibuka mshindi wa jumla kwenye maonyesho hayo.
Siri ya ushindi huu ni kwamba tulidhamiria kuifanya hii kazi, tulidhamiria kuhakikisha kwamba tunashinda, na kama nilivyosema hapo awali, hakuna ushindi ambao huwezi kukaa tu nani alafu unasubiri ushindi. Lazima uonyeshe bidii ili uwe mshindi. Kwa hiyo tumeonyesha bidii na ndio maana tumeshinda. Ushindi wowote kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unashindana. Kila mtu amekuja hapa akitaka ushindi huu wa kwanza, lakini inatokea tu anakuwa wa pili, anakuwa wa tatu, lakini lengo lake alitaka ushindi wa kwanza, ndio lengo. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kupata ushindi huu na tutajitahidi kwamba hata maonyesho yajayo tuendelee kumaintain kwamba tuendelee kuwa na ushindi huu wa kwanza, na hakuna njia nyingine. Njia pekee ni kuhakikisha kwamba tunajibidisha kuhakikisha kwamba haya yanayokuja kuangaliwa hapa, yanayoshindaniwa, tunafanya vizuri.
Aidha, Meja Jenerali Mabele amesema shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limekuwa mfano bora katika kuanzisha miradi ambayo imeleta tija katika jamii.
Ufugaji wa samaki kwenye matenki ni teknolojia ambayo tumeianzisha sisi SUMAJKT, na wengine sasa hivi wanaanza kuikopi kopi, lakini sehemu kubwa katika nchi hii tumeianzisha sisi. Ni eneo ambalo lilifanyiwa utafiti na vijana wa jeshi wa JKT, wakaweza kuhakikisha kwamba wakalianzisha. Tumeipeleka hiyo teknolojia katika maeneo mbalimbali, watu wamekuja, tumewafungia mifumo ile. Kwa hiyo sasa hivi imesambaa sana, wale samaki wanafugwa kwenye matenki. Lakini hata ukienda katika maeneo mengine ziko teknolojia nyingine ambazo hatukuweza kuzileta hapa, lakini ukitembelea katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa unaweza ukakutana navyo.
Sherehe hizo za kufunga maonyesho hayo zimeambatana na shamra shamra za brass band zilizosindikiza ushindi huo. Hata hivyo, wananchi kutoka maeneo mbalimbali wamepata fursa ya kutembelea banda la JKT na kuona bidhaa na huduma zinazotolewa na kuzalishwa na SUMAJKT.
Kwa jina naitwa Pili Mpilimi Atanasio, Pili Musa Atanasio. Kwa kweli nawashukuru JKT, SUMA JKT. Yaani tumeona vitu kibao, hata siku moja hatujawahi hata kuviona, lakini hapa njoni watu muone, mjionee kwa macho yenu. Karibuni watu wote jamani.
Kitu gani ambacho umekiona unatamani kumchukulia mwanao?
Nimeona kama hivi nyanya, nimeona mboga zingine hata zile pale, viatu, nimeona samaki mwingi, maji kibao kama duasa jamani. Karibuni watu mjionee, viti na vitanda, kila kitu, kuku. Nimeona yani kibao, mabanda kama yote yamejaa.
Mfungue duka mjini Dodoma ili hata hizi bidhaa tunazoziona hapa, viatu, maji, hizi sofa, vitanda, hata lenki za kijeshi na I'm sure kuna wengine wanazitamani, ila sasa kwa kuwa kutoka Dodoma mtu afuate lenki Dar es Salaam au atoke Dodoma afuate viatu vya watoto Dar es Salaam inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kama kuna uwezekano mfungue duka mjini Dodoma ili na sisi wakazi wa Dodoma tunufaike.
Hao ni wananchi. Bado naendelea kutafuta ili tusikie wanasemaje kuhusiana na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa.
Nimeingia katika banda la SUMAJKT, nimeona bidhaa zao zimetengenezwa katika hali ya ubora.
Na uhakika vizuri zaidi kuanzia kwenye masuala ya mavazi. Kuna mavazi nimeona ya kijeshi na ya kiraia. Tumekuja tumeangalia maonyesho, kuna ufugaji wa wanyama, kuna kuku, mbuzi, viatu, tumeona maji, tumeona maji yale ya Uhuru yale. Uhuru Piki wanauza matrekta, pawatila na bidhaa mbalimbali za zana, tuseme zana za kilimo na umwagiliaji.
Unadhani katika miaka miwili mitatu ijayo mbele SUMA JKT unaiona wapi kwa kazi hizi ambazo umeziona leo?
SUMA JKT sio kwa miaka miwili ijayo, yani itakwenda itakuwa zaidi ya hapo. Tunashukuru kwamba uwekezaji wa viongozi wa Jeshi na Kujenga Taifa chini ya SUMA JKT wameweza kufanya mambo makubwa, sio kwa ajili ya ulinzi tu, bali hata kwenye sekta ya kilimo, umwagiliaji na ufugaji.
Chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kutoka hapa viwanja vya Nane Nane Dodoma, makao makuu ya nchi, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Endelea kufuatilia SUMA JKT TV na kuacha na shamra shamra za ushindi huu wa jumla katika maonyesho haya kwa mwaka huu 2024.